Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa mwanadamu kama sisi, Ayubu ambaye alijitolea kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu alijitolea kwa Mungu. Mchana huu au asubuhi hii nakuomba uwe tayari kujitolea kwa Mungu. Uwe tayari kujitolea kwa Mungu kama ambavyo Ayubu alijitolea kwa Mungu. Na kuhamasisha ukasome kitabu hiki cha Ayubu kuanzia ile sura ya kwanza hadi sura ile ya 42. Kuna mambo mengi utajifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa asubuhi hii nataka nikushirikishe mambo machache ambayo yamkini mimi na wewe hatujayajua bado. Somo langu linasema amua kuwa rafiki wa Mungu. Kichwa cha somo kinasema amua kuwa rafiki wa Mungu au Yesu. Hizi ni nyakati za kuamua kuwa rafiki wa Mungu. Ni nyakati za kuamua kumkaribia Mungu kibinafsi. Utakapokuwa ukisoma sura hii ya pili ina mistari 13 tu, lakini ukifika ile mistari ya mwisho, hata mke wake anamkataa mume wake. Hata mke anamkataa mume wake. Anamwambia bado wewe unashikamana na Mungu huyu, kwa nini simkufuru ili ufe? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Mungu anamuona mtumishi wake Ayubu na anamtambulisha kwa shetani. Anamtambulisha kwa shetani. Sijui wewe hujatambulishwa kwa shetani? Ni swala la kujitafakari. Tunaona Mungu akimtambulisha Ayubu. Kwa nini anamtambulisha Ayubu? Kwa sababu alikuwa rafiki yake. Na tunaona Ayubu aliishi maisha yanayompendeza Mungu. Aliishi maisha ambayo yanamfanya kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, ambayo leo wakati mwingine imekuwa vigumu mimi na wewe kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya maisha tunayoishi. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu angekuwa anatufundisha kwa malaika tungesema Bwana, sisi sio malaika. Lakini leo Mungu anatufundisha kwa mwanadamu ambaye alikuwa sawasawa na mimi na wewe leo, ambaye anaitwa Soma Mwanzo sura ile ya 18, soma ule mstari wa 17 hadi 18, unasema hivi: Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu ambaye pia alikuwa anazungumza na Ibrahimu. Kwa nini alikuwa anazungumza na Ibrahimu maneno haya? Kwa sababu alikuwa rafiki yake. Kwa sababu agano la utaifa wa dunia lilikuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizungumza na shetani. Na Mungu alitoa sifa za Ayubu. Alitoa sifa za Ayubu kwamba yeye ni mkamilifu, yeye ni mcha Mungu, yeye ni mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sifa ambazo Ayubu zilimtambulisha kwa Mungu. Ayubu zilifanya utumishi wake ujulikane na Mungu, ambao mimi na wewe leo tunaweza tukaufanya huo. Ayubu alijitenga na dhambi. Ayubu alishikamana na utimilifu, au kwa neno jepesi, alikuwa mvumilivu katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaposoma mistari hii michache, unaona mimi na wewe tunashtakiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunashtakiwa na shetani wakati wote. Na inawezekana hata shetani amekukatia hukumu ya kifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alimpa mpaka shetani. Sijajua mimi na wewe kama Mungu ametupa mpaka. Ayubu alipata neema. Alimpa mpaka shetani kwamba gusa kila kitu alichonacho katika maisha yake. Gusa mwili wake, gusa mifupa yake, lakini roho yake usiguse. Sijui mimi na wewe kama una mpaka huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukawa na mpaka kama umeamua kuwa mtumishi wa Mungu, kama umeamua kuwa rafiki wa Mungu. Leo tuna nyakati ambazo ni ngumu sana. Mambo yanayotokea duniani wakati mwingine kitafakari yanaonyesha kwamba dunia imevurugwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya alisema dunia inavunjika vunjika, dunia inawayawaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kitu kinachowayawaya ni lugha nyepesi kwamba kitu ambacho kimekosa mwelekeo. Kwa mfano gari ambalo limekosa usukani, hilo gari litakuwa linawayawaya, litakuwa linasubiri wapi likaangukie. Kwa hiyo hata leo tunaona dunia inawayawaya. Kisoma ile Isaya, naamini Isaya 6, unaona kabisa kwamba dunia inawayawaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Mchana wa leo kwamba hili Mungu alioni jamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua Ayubu alipokuwa anaumwa, anajikuna, hana ngozi, Tunaomba Mungu asitufikishe huko. Sijui nani amestahili hilo. Lakini Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi. Itabidi tuombe neema kwamba Mungu nipe neema. Tunaona Ayubu bado aliendelea kushikamana na Mungu. Kisoma ule Ayubu 19 ule mstari wa 25, anazungumza kwamba mtetezi wake yuko hai. Ayubu hakuvunjika moyo hata mara moja. Pamoja na marafiki kumkataa, pamoja na marafiki kumtenga, pamoja na mke wake kumtenga, lakini bado Ayubu alishikamana na Mungu wake. Bado alisema mtetezi wangu yuko hai. Hata mchana huu nasema, wewe ambaye unapitia mambo ambayo yamkini umefika mahali umevunjika moyo, kumbuka mtetezi wako yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu alishikamana na Mungu wake. Alishikamana na utimilifu wa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utimilifu, hakukubali kupunguza kitu chochote kwa ajili ya Mungu wake. Neno hili utimilifu ni sawasawa na mizani. Unaposema unataka kilo 1, ni lazima upate kilo 1. Unaposema nyama kilo 3, basi uweke jiwe la kilo 3 ili upate kilo 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio maisha ya Ayubu. Alikuwa anaishi maisha yaliyo na utimilifu, maisha ambayo hayashuhudiwi kitu chochote kibaya kwa Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba ukiwa nyumbani, mimi na wewe tuna neema, kwa sababu ukisoma Wakolosai sura ile ya 2 na ule mstari wa 14, tunaona kwamba hati ya mashtaka ilifutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wa Agano la Kale hati ya mashtaka inafutwa kwetu. Maana yake nini kufutwa kwa hiyo hati? Maana yake Mungu anasemezana na shetani kuhusu yale ambayo anatushtakia. Yeye ndiyo hakimu wetu, sawa sawa na alivyoamua kwa Ayubu. Alipima sababu za Ayubu, akasema unamshtaki kwa sababu ambazo wala hata hazina maana yoyote. Kwa hiyo leo mimi na wewe tuna hiyo neema ndogo hiyo tulio nayo ya hati zetu za mashtaka kusimamiwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba ukiwa nyumbani usome Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 24 mpaka 25. Lakini pia utasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Maeneo hayo yote yanazungumza hati ya mashtaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kumbuka Ayubu aliamua kuwa rafiki wako. Mimi na wewe leo tukiamua kuwa rafiki wa Mungu, Mungu hawezi kutuacha. Hata kama kwa macho haya ya nyama utaona kwamba mambo yameharibika, lakini kwa Mungu bado hayajaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu bado hayajaharibika. Mungu anataka aone uvumilivu wako. Mungu anataka aone uchaji wako. Mungu anataka aone kwako utakatifu, ili Ukisoma ukifika ile Ayubu 42 utaona milango ya Ayubu ilipofunguliwa katika maisha yake. Wale watoto wote waliokufa, alipata tena watoto wazuri wazuri, alipata mali nyingi kuliko zile ambazo alikuwa nazo mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa Mungu upo ushindi. Haijalishi napitia hali gani, upo ushindi kwa Mungu. Mimi na wewe tunaweza tukahesabu siku, tukahesabu miaka, lakini Mungu hahesabu siku wala hahesabu miaka. Yeye ni Mungu wetu wa siku zote, wa miaka yote. Ninapomalizia, mtu wa Mungu, unayo nafasi sasa ya kuwa rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atasema na wewe, na wewe utamjibu Mungu, na wewe akikutuma jambo utaenda kulitekeleza, kwa kuwa utakuwa unasema na Mungu. Mungu atusaidie sana. Leo vitu vingi tunaona kwetu havipo kwa sababu hatujaamua kuwa rafiki wa Mungu. Tukiamua Beko hapa, tunaweza tukabadilisha hii Beko, tunaweza tukabadilisha duka bovu, tunaweza tukabadilisha kila mahali ambapo watu wapo, tunaweza tukabadilisha tukiamua kuwa marafiki wa Mungu. Tutabadilisha kila kitu ambacho leo tunaona kwamba hiki hakiwezekani. Najua kuna watu ambao leo tumefika mahali tunaona ili Mungu hawezi. Lakini mchana huu nikwambie, ukiwa rafiki wa Mungu hakuna linaloshindikana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kuwa rafiki ya Mungu, Mungu atakupa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupa taarifa. Atakupa taarifa zako, lakini anaweza atakupa taarifa za watu wengine. Najua ukimsoma Mfalme Hezekia alipokea taarifa ya kifo. Najua Hezekia alipokea taarifa ya kifo kwamba utakufa. Tena Isaya akamwambia utakufa hakika. Unajua hakika ni kwamba tayari muhuri ule wa kifo umeshagongwa. Ni sasa na rais anapopelekewa msururu wa watu kuhukumiwa kifo, akisha saini tayari jiji imeshaondoka. Lazima umeenda kutiwa vitani kule. Lakini umehukumiwa kifo, rais hajasaini, wewe utaendelea kuishi kwa matumaini. Hapo sasa utakuwa ukimtegemea Mungu peke yake, kwamba Mungu yeye ndo ageuze ile hukumu ya kifo isije kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hezekia alipita kwenye hukumu hiyo, aliambiwa hakika utakufa. Lakini tunaona maisha ya Hezekia pia yaliweza kumbadilisha Mungu. Hukumu yake ikapata kibali, hukumu yake ikashinda. Hata wewe leo muombe Mungu ili hukumu yako iweze kushinda. Yale unayopitia mwambie Mungu ili uweze kushinda. Ili Mungu agaidi asema, hapana, kwa hili huyu mtoto wangu hapana, basi nafanya hivi na hivi na hivi. Kama ambavyo tunamuona Hezekia aliongezewa miaka 15. Ayubu alipata baraka nyingi kuliko zile ambazo alikuwa nazo Ni mwema. Na wewe unayefanya kazi ya Mungu, si kwamba unafanya kazi unapoteza muda, upotezi muda. Unajiwekea hazina. Mchungaji anazungumza bima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiwekea bima ya maisha yako, na bima ni ya mtu binafsi, ni ya mtu binafsi. Vitu vingi inawezekana tumejihangaisha kwa sababu hatujaamua kuwa rafiki wa Mungu. Naomba tunapoendelea mwaka huu wa 2024, ni mwaka ndio unaanza, labda sasa hivi tunaingia robo ya mwaka. Hebu kubali kuishi maisha ambayo yatamfanya Mungu awe rafiki yako, awe rafiki yako. Mungu akiwa rafiki yako, hakuna litakaloharibika. Mungu atakwambia hili usifanye, na usipofanya utakuwa umepata baraka. Atakwambia hili fanya, ukifanya utapata baraka. Manake utakuwa ni mtoto wa Mungu ambaye unaishi sawa sawa na maagizo, sawa sawa na maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tuna mtumishi wa Mungu, mchungaji. Mchungaji ndio kuhani wa mahali hapa. Mchungaji ndio ambaye Mungu amempa maono kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hebu yale anayoyasema, yale anayoyaelekeza, hayo ni ya kwetu, ni sehemu mojawapo ya kusikiliza maagizo ya Mungu. Tusiposikia tutakuwa kama wale tajiri. Tajiri na nani? Tajiri na nani? Na Lazaro. Maana wale walipoenda kule wakasema, jamani, kule juu kulikuwa na makuhani, kulikuwa na manabii, mbona au kama kuwasikiliza? Maana sisi huku nyinyi na nyinyi uko ng'ambo hii na mimi niko ng'ambo hii, haiwezekani. Kwa hiyo yanayotamkwa na mtumishi yoyote wa Mungu, ukipata nafasi ya kuyasikiliza, basi yasikilize na uchukue hatua. Na uchukue hatua. Mungu wetu ni mwema. Mungu atakushika mkono na Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Hebu mwambie Mungu yale unayopitia. Mwambie Mungu yale unayopitia kibinafsi. Mwambie Mungu, niko hapa leo. Mwambie Mungu, wewe ndiye mtetezi wangu na uko hai. Mwambie kama tunavyomuona Ayubu hakumwacha Mungu akae kimya. Aliendelea kuhojiana. Ukisoma hizo sura zote utaona jinsi ambavyo Ayubu alikuwa anaendelea kuhojiana na Mungu. Hebu na wewe kwa muda huu mchache, hebu hojiana na Mungu wako. Mwambie yale unayopitia, yale ambayo umeona kwa kweli ni magumu, na wakati mwingine unaona hata kumwambia mchungaji unaona haiwezekani. Lakini leo una nafasi ya kumwambia Mungu wako. Tuombe. Baba, Baba asante. Baba asante kwa ajili ya watu wako hawa. Baba asante kwa ajili ya maisha ya Ayubu, maisha ambayo yanatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Baba asante kwa ajili ya watu wako ambao wapo mchana huu, wengine wanapita maisha ya Ayubu. Bwana, ninaomba ukawarehemu, maana wewe ni mtetezi wetu ambaye uko hai. Ukawasaidie Bwana, Baba, tufunike katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi wa Mungu apate kukuombea kama unahitaji lolote. Kama pia unataka kuokoka asubuhi ya leo, mchana huu, unasema mimi kwa kweli nimeishi maisha yanayomchukiza Mungu, leo naamua kuokoka. Bado unaweza kuwa na nafasi hii ya kumrudia Mungu. Usijiulize, usije ukawa kama uko kwenye msafara. Unajua kule Dar es Salaam watu wa mdundiko, kuna watoto huwa wanapotea sana, maana anaingia kwenye msafara ambao hajui unaishia wapi. Inawezekana na wewe unakuja kanisani lakini bado hujaokoka. Unakuja kanisani wewe ulishatenda dhambi, ulishakufa siku nyingi, bado unatakiwa urudi utengeneze na Mungu. Usije ukawa kwenye msafara ambao hujui utaishia wapi. Usije ukawa kwenye msafara ambao hujui utaishia wapi. Kama uko mtu wa namna hiyo, unaweza ukasogea mbele na mchungaji akakuongoza sala ya toba na akakufanyia maombi, ukarejea upya na kuwa mtoto wa Mungu. Karibu mchungaji.
Amina. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya wale wenye mahitaji mbalimbali. Amina. Amina. Kama yuko mwingine, karibu tu. Amina. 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 Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana wangu. Asante Yesu kwa sababu mchana wa leo utaniokoa, utaniponya, utanifungua. Kila uonezi wa adui, nguvu za giza, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu utaondosha ndani yangu, utaondosha ndani yangu, utaondosha ndani yangu. Bwana Yesu, shuka sasa kwa uweza na nguvu zako, nitakase, nisafishe. Ninatubu leo kila uovu niliyokukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Nitakase Bwana Yesu, nisafishe Bwana Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya binti huyu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu shuka. Sechi. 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 Kila pando ambalo si la kimungu hazilishe na kung'olewa sasa. Kwa jina la Yesu. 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 Ninang'oa. Ninang'oa. Ninang'oa ile roho iliyotupwa juu ya binti huyu, juu ya macho yake, katika jina la Yesu. Naachilia moto upite. Moto upite. Moto upite katika jina la Yesu. Kama kuna agano lolote lililofanyika juu yake kwa kujua au kutokujua, kupitia ndoto, kupitia mawazo, napiga agano hilo kwa jina la Yesu. Moto pita. Moto pita. Moto pita.
Moto, moto. Kwa jina la Yesu. Moto pita. Leta uzima sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila uonezi. Ninang'oa kila uonezi. Kwa jina la Yesu. Haya, sikia. Macho na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Amen. Baba yangu, ninakushukuru wewe Mungu mwema, Mungu uliye hai. Nalibariki jina lako takatifu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa huruma zako. Asante kwa baraka zako. Asante Bwana, umesema nasi kupitia mtumishi wako. Libarikiwe jina lako. Na kusihi Bwana Roho Mtakatifu kajifunue zaidi ndani yetu mafunuo makuu. Kaseme na sisi, katufundishe, katuongoze, katukumbushe katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Baba yangu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, leta baraka zako juu ya watoto wako mahali hapa. Kawabariki kule waendako, kawatunze, kawalinde, kawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja, ninabomoa, ninaharibu mipango yote ya adui, haina uwezo wala nguvu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Naomba ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Kawabariki Baba Mungu watoto wako hao, kawatunze, kawalinde, kawapiganie katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu awabariki. Twende na amani ya Bwana. Naomba Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tusikose vipindi. Amina. Pata nafasi, njoo mahali hapa Jumatano saa 10, ndio 9:30 njoo mahali hapa. Ijumaa saa 9 kamili njoo mahali hapa. Kwa hiyo Masaini kesho Jumatatu tuna seli pale. Mungu mwema, na mimi nitakuwepo kesho.
Amen.
Jumatano CMC, no, Beko. Alhamisi asubuhi CMC. Amina.
Amen.
Ijumaa wote mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Twende na amani ya Bwana.